Ukiangalia affidavit ya rais, rais mwenyewe ameswear affidavit, anasema kwamba ili koti halina jurisdiction. Kumbuka BBI ilisema kwamba huwezi shtaki rais. Rais mwenyewe ameweka kidole. Basi sasa rais amejileta kwenye ulingo wa koti, tutamuita aje achukue kiapo tuweze ku cross examine rais, sababu yeye ndiye ameswear affidavit. Sijui kama mawakili wake walimweleza.
Na barabara, mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari zetu hapa ndani ya Chosenboyke. Jina langu ni Chosen. Habari zinazosambaa hivi sasa ni kana kwamba upande wake Rais William Ruto umepata kujikoroga pale kotini na kupata kujipelekea mambo mrama, huku koti ikiwamurisha iwapo hawatatoa sahihi za aliyekuwa amesaini affidavit ambazo zilitumika kama evidence, koti itapata kuwahukumu kifungo cha miaka 6 kila mmoja na kuwatolea tena maamuzi mengine magumu sana ambayo hawataweza kuwezana nayo. Lawyer wake Rigathi Gachagua, Danstan Omari, amepata kufafanua jinsi zile affidavit ambazo zilitumika kama evidence against Rigathi Gachagua zilipata kufika pale kotini. Kwa upande mwingine, zinasemekana zile affidavit ambazo kwa hivi sasa hatujapata kuzionyeshwa, lakini kwa muda usio mrefu zitakuwa zinatoka hewani. Ni kana kwamba zote zinaonekana kuwa zimesainiwa na Rais William Samoei Ruto, huku mambo yakiendelea kumwendea mrama, koti wakisema, maloya wake Rigathi Gachagua akisema watapata kumwita kotini na kumcross examine. Kwa nini na ni kitu gani kilipelekea yeye kutengeneza kitu kama hicho? I think watu wengi wanajua vile ku cross examine kulitumika pale upande wa parliament na pia kwenye Senate. Kwake Mwengi Mutuse aliulizwa maswali na wale maloya na akakosa kutoa majibu mwafaka na kuonekana kuwa ni kama hakuwa anajua chochote kuhusiana na kesi ambayo alipata kuiwasilisha pale mbele ya wabunge. Habari zinazokisi zinazozidi kuenea hapa na pale ni kana kwamba iwapo koti na itafuata katiba kuu ya nchi ya Kenya, ni kana kwamba Rigathi Gachagua atapata kukaa mamlakani hadi Machi tarehe 20 mwaka 2027, ambapo wote watakuwa na uhuru wa kutengeneza vyama vya kisiasa ndiposa wapate kuwania kiti ambacho watahitaji. Danstan Omari akipata kufafanua video ambayo nitakuwa na kuwekea hapa hivi mbele, ni kana kwamba koti ilitoa uamurisho kana kwamba vitu ambavyo vyote vilipata kutumika against Rigathi Gachagua zote ni null and void. Hakuna evidence ambayo imepata kuwekelewa kwenye meza ambayo inaweza fanya wapate kumng'atua mamlakani kiongozi wa ngazi kubwa kama huyo. Tazama video hii, Danstan Omari ambaye ni lawyer wake Rigathi Gachagua akizungumza. Usisahau kufinya kitufe cha subscribe, share and comment.
All Kenyans know that the National Assembly and the Senate completely ignored the law and did politics by hounding out the deputy president from office. Surprisingly, in Parliament and in Senate, the team that was after the removal of the deputy president was composed of seasoned lawyers who were suffering from legal amnesia. They forgot that after their drama, the next battlefield is at the High Court. A matter came up today at the High Court. Remember, the law provides that upon an impeachment, the president has 14 days to nominate. He nominated 3 hours after the impeachment. The Constitution provides that Parliament shall have 60 days to To deal with this question, Parliament sat within 15 minutes and gazetted that they have approved Professor Kindiki to be the deputy president nominee. A swearing-in ceremony was arranged at Uhuru Gardens the next day. And that's why I say, Mr. President, your legal team has failed you. You are finding yourself in a crisis created, masterminded by incompetent legal advisors surrounding the head of state. The law on the assumption of office of the deputy president is that upon the determination of this is the person to be appointed, that appointment must be done the next Tuesday after that determination. That Tuesday will be declared a national holiday. That national holiday, that deputy president-elect shall take oath of office between 10 to 2 p.m. What was happening at Uhuru Gardens is a complete sham and an abuse of the constitutional and constitutionalism in Kenya. Today, the state came to pick an order that they have vacated, the interim orders. My clients, Sheria Mtaani, and very many petitioners had filed petitions. They were certified by the judges. The judges referred those matters to the Chief Justice for empanelment on the 18th. The Deputy Chief Justice simply picked the files that had interim orders and brought them to court for them to be vacated. That scheme goes deep into very serious questions of politics. What was the position of the judiciary, the DCJ, in the elections of 2017? We have got to go back to the history. Where is the CJ? The CJ's whereabouts are not there. And the CJ today has surfaced to send condolences of the loss of a magistrate. Serious contradictions. We are telling those UDA members, those who think that impeaching Gachagua is a walk on the park. We are now in the arena where the Constitution and the law applies. The courts after the High Court, any party that will lose this matter will go to the Court of Appeal. Any party that will lose this matter will go to the Supreme Court. And I'm telling Kenyans, the deputy president shall be in office until around March 2027, when they will part away and each will form a political party to contest the elections of 2027. We are calling upon the judiciary to follow the law. And I'm appealing to the media. You are the custodians of the people's rights. Proceed. We have information. An application is supposed to be done to gag the media that this matter is of national security question. A good friend, Senator Maanzo, will deal with that. We shall protect the freedom of the media to air everything.
There is no national security question. We will be very ready, alert to defend Riggy G. And Riggy G, with his over 7 million votes, has a right that every Kenyan follows this matter to the end. Aluta continue, and we, as of now, we are aware the security organs have been removed from the deputy presidents, which is contemptuous of the court order. There is no constitutional crisis. There is no constitutional crisis. Anybody raising the question that this matter needs to be dealt with because it's a national constitutional crisis, where is IEBC? Remember, Kindiki's academic certificates, Kindiki's ID, Kindiki's voter registration, Kindiki's passport, Kindiki's qualification can only be vetted by the chairman of IEBC. The president cannot be. That is the next phase. The nominee that has been put across does not meet the constitutional and statutory requirement to be appointed a deputy president. That is the next phase. So that's what I'm saying, Mr. President, sack all those people around you and get people like Maanzo to advise you the law properly. Thank you.